Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu na gamu uamuzi wa kamati kuu mbili za bunge zilizopewa jukumu la kushughulikia utata wa majina yaliyoteuliwa na rais kwenye ofisi za kikatiba, Spika wa bunge Kenneth Marende amesema hatojitosa kwenye mjadala wa mbona hakutoa msimamo thabiti wa kuyakubali au kuyakataa majina hayo yaliyowasilishwa bungeni badala ya kueleza swala hilo kwa kamati za bunge.
I accordingly decline to make a determination as to whether or not the nominations transmitted to my office.
Marende alijiondoa lawamani masaa machache baada ya kukutana na rais, na inaarifiwa ziara yake kwa ofisi ya rais ilikuwa ya kuzima moto na kuzuia uhasama wowote kati ya ofisi ya rais na bunge, hasa baada ya uteuzi wa rais kuibua mgawanyiko mkubwa bungeni.
Overview of the subject of discussion between me and His Excellency the President were matters of concern between the executive and the legislature.
Aidha, inaarifiwa mkutano wa Marende na rais ulikuwa wa kutafuta mwafaka baina ya vinara wakuu serikalini, huku rais na waziri mkuu wakitarajiwa kuchukua fursa hii kutoa mwelekeo kuhusiana na teuzi tata zilizotekelezwa na rais, licha ya swala hilo sasa kuwa mikononi mwa kamati za bunge. Lakini huku kamati za bunge kuhusu haki na sheria na ile ya fedha zikianza kushughulikia orodha ya washikilizi hao wa afisi za kikatiba, moshi umeanza kufuka kuhusiana na uadilifu na msimamo wa kamati ya haki na sheria.
Legal Committee chairman wake Ababu Namwamba alinukuliwa katika vyombo vya habari akisema ya kwamba ikiwa jambo hilo litaletwa kwa kamati yake, yeye hatokubaliana nalo na kwamba hawatoleta hayo majina mbele ya bunge, ambayo mimi niliona kwamba ingekuwa vyema zaidi kama masuala haya yangepelekwa kwa Oversight Implementation Committee.
Je, kamati hiyo itaweza kuendeleza jukumu hilo iliyotwikwa licha ya tetesi zilizotolewa?
The Speaker's ruling was an obvious ruling on issues of procedure, which the Speaker could have done the day the point of order was raised.
Licha ya utata uliopo, la mno ni kuwa Wakenya wanasubiri utatuzi wa swala hili. Je, uongozi utatoka wapi katika taswira hii ya sasa? Ann Ngugi, KTN Leo, Nairobi.